Wacha tu kila mtu akule kivya.
Ah ah. Ona, twende nyumbani.
Ah, mimi na wacha tuachane.
Ona, sasa usikubali watu wa nje.
Hakuna Waalaikum salaam.
Wasalamu alaikum. Wasalama.
Jambo.
Mniambie tu mmesubscribe, mmeona sura kama hili pahali popote?
Ah,
Na nyinyi wa Kenya?
Sisi ni wa Kenya.
Wakenya.
Kwani mnajua kina nani jamani?
Tunaweza kukuonyesha mpaka sindano. Wala sindano ni Mkenya.
Kenya.
Eh, huyu ni Mkenya.
Na kama mjui sura kama hii, sasa mnajua nani jameni? Hamjui hata masta zenu jameni.
Kwanza venye tushindi mtandaoni sana, mimi mwanamke nashinda jikoni mara nyingi napika.
Ah, lakini hata ukipika si TikTok kidogo unaitembelea tembelea, una angalia angalia tu.
Tegemea, unajua mimi pia kama mimi pia mimi kazi sasa ikitoka
Hata kikazi mnataka kuniambia mkienda kazi hata mshiki simu jamani.
Washika kidogo kidogo, jibu message.
Eh, hata mimi niwaambie mimi ni nani.
Kama hiyo.
Hata nichukue nisaidie simu yangu tu niwasaidie.
Au kidogo kidogo tu kwa bondwa.
Eh,
Kagongwa.
Ah, msigongwe tafadhali. Ni mimi ni content creator. Hata ni kutembea tu nimetembea Mombasa. Ingawaje mimi si wa huku.
Kwa Nairobi wewe.
Eh, mimi wa Nairobi ukiona ng'ang'ana ni Kiswahili chetu ni kung'ang'ana ng'ang'ana tu, lakini naisoma soma.
Lakini Mkenya.
Ah, Kenya halisi.
Waona sasa. Kwa hivyo sote ni Wakenya.
Sasa mimi ndio Mkenya 001.
Ah, karibu watu wa
Mmesubscribe. Asante nyinyi mmesubscribe. Ah, shukran sana. Si unaona hao watu wanasema wanijui bana. Hata mimi nashangaa bana. Hawajui masta zao bana. Usijali.
Ah, labda siku atawajua, tujue kuendelea nini.
Kuna watu mnafaa mjue Kenya.
Ah.
Mimi nakwambia hata content mimi hufanya. Naambianga watu wengi. Ukiangalia video ngapi tu
Ndio.
Mbele.
kila siku kwa mwezi ni kama umeenda university for 4 years.
Ah.
Hatuna shinda hiyo. Because hii yangu inaitwa University of Life.
Ah.
Mimi hufanya vitu za life, lifestyle, ile tu mafunzo nafunza the youth na kila mtu.
Ah, ni vizuri, sitapenda mafunzo kama hayo.
Na pia ile kumotivate watu especially mambo za marriage. Mimi nime specialize tu watu wa marriage sana. Ndio maana nimewasimamisha na sijawasimamisha. Nikiona watu wawili labda umruke ama umechukua bibi ya mtu umeleta mtu.
Kama ni mambo ya mara sasa tuna shida. Maana ingekuwa mambo ya utoto hata kingesimama.
Ah, hiyo kitotototo hata mimi siipendi hata kidogo.
Eh?
Hiyo ndio cha. Unaona hata subscribers.
100K.
The Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Sasa
Sasa unaona zile maflavor nyinyi mnajua hii ndio the only flavor in the city. The rest are spices.
Ah, sawa, nimeona hata sura hapo poropojo.
Sura hii ni zile basi nilikuwa na pesa, unajua pia maisha chapa chapa.
Hata unatia ndevu zile ambazo ziko hapo.
Eh, hizi ni siku nilikuwa
Ah, maisha badilika. Hata sisi kuona tu uzee uzee kidogo hatukuwa hivi tulivyokutana.
Bado.
Vijana.
Kwani mlikutana siku gani?
Ah, tuna miaka 15.
15.
Sasa rumada tu
Kwenda sasa hivi bwana.
Yo.
Sasa kaanzie kanaingia kidogo. Ni ile tu watu wamenyoa mpaka sasa wame
Naelewa. Unaona vile umesema tu 15 years.
Ah, tumekaa mume wangu muda mrefu.
Hiyo hiyo nao siwachi sasa. Nikisema 15 years, mi kazi yangu inakuanga ya marriage na napenda kuuliza watu wenye wako in marriage kama nyinyi.
Ah.
Juu lazima muelimishe wenye wanaingia na pia ni lazima uambie ukweli. Unajua watu wengi wanaingia kwa ndoa wakidhani ni mchezo.
Ni kweli.
Kukaa 15 years si mchezo.
Si rahisi.
Sio, si rahisi. Najua kuna vitu mmevumilia ya leo mmepitia mabonde, milima nini.
Kweli, ni kweli.
Mimi nataka tu niwasumbue kidogo kwa kamera. Hii ni kamera. Juu watu wangu walinituma pwani, watajuaje nilikutana na nyinyi nisiporekodi na niwaambie?
Ah, watu wa pwani shwari.
Nataka advice, anataka mni advice ya wadogo wenye wanaingia kwa ndoa, na pia utuambie siri mzee na mama pia tuambie siri, ndio ukae na mume 15 years. Kuna vitu mingi umezoea zake zenye hata ako na upungufu wake, yeye pia ako na upungufu, na mmezoeana hivyo hadi mka siki Kiswahili safi wanasema aje, hadi mkaendelea mpaka saizi ni 15.
Mali tupo yani.
Tafadhali tu elimisha watu. Hii channel yangu ni ya Injili na Injili si lazima ya Biblia peke yake. Hata Injili ya
Sasa wataka wanze na mamamu mtu yote.
Kujeni, kujeni niwaambie mnaanza na nani tafadhalini. Eh. Niambie umesubscribe ndugu yangu. Asante sana. Ni hao watu wenu wanajifanya wanijui na shangaa.
Hatujamuona, ni mara ya kwanza.
Ah, wapi namjua jamaa. Wamjua?
Oh. Wale tulikuwa na wasiwasi. Kuna vituko vyake. Eh?
Sawa.
Ukasikia vitu vimeibiwa hata tuogopa.
Ah, mwambie mimi ni mtu fiti bana. Mimi sina mambo mengi, sivyo? Mimi sina mambo. Mimi kiwiziwizi hapana, mimi ni mtu mzuri.
Ni interviews tu, bora mimi naweza elimisha watu. Hiyo ndo kazi, unajua siku hizi pia kazi haziko.
Mm.
So lazima pia ukuwe mbunifu. Sasa mimi kama nilitumwa nifanye kazi ya kuadvise watu, kushawishi, na mimi peke yangu watanizoea vibaya.
Mm.
Nyinyi mkiwaambia kitu watasikia.
Mm.
Mimi husema wape vidonge, wakikataa kumeza shauri yao, lakini wewe ushawapatia.
Shauri yao ni kweli.
Sasa mama, hii ni mic, hii yangu tu. Ikikuchosha tu unaniletea tu, unaichukua hii unavaa. Ni mzee akuvalishe tu.
Ah,
Sije lakini haiwezi mchosha.
ah, asante
Wewe pia
Hii
na
mvalishe wewe.
haiwezi mchosha hii.
univishe pete. Hii ndo za mkeka za Kiswahili staki.
Za Uswahilini.
Ndio ile kamera sasa. Acha niwasumbue. Kujeni tu nyuma kidogo. Mzee akuwe huku ndio akuwe mfupi kidogo.
Mhm.
Na huko asije akagongwa.
Ah, naona una wasiwasi na mimi.
Hawezi gonga. Sasa rudi tu hivi mami, huku mbele kidogo.
Kidogo.
Hawezi gongwa hapo, usijali.
Aha.
Iko sawa hivyo. Turudi hivi. Hapa. Ama acha mimi ndio nikae hapa ndio sasa usije ukagongwa. Sitaki mzee akuwe worried. So songea tu kidogo tu mami. Ndio mzee nataka tukuje na hivi Ndio mzee aniambie siri ni gani amelinda bibi yake bado anakaa Gen Z mpaka sasa hivi. Oh, karibia tu mama hivi kidogo ndio sasa. Hivi ukitani hivi ile kuna siri tunataka nikuulize.
Hapo?
Na tafadhali uni advise vizuri. Mimi sina bibi lakini natamani sana vile nimekuja pwani hapa naona sitatoka mapema. Lazima nitafute juu nimeona wasichana wa Mombasa wamefunzwa adabu. Ndio unajua huko Nairobi ni kiburi.
Kiburi.
Mm.
Huko ni kiburi. Bibi atafanya kitu anataka na uweze mfanyia kitu. Atakupata. Lakini
Pengine wale wenye pesa, pengine wale ambao kuzidi pesa, pengine ndio wanaweza kufanya hivyo.
Eh?
hapana, huko hawajali.
Au siku hizi hawajali pesa. Hawajali pesa.
Ah, shtuka Mombasa kaka, utakuwa si wanawake. Eh?
Mombasa sio wenyewe, unajua wengine wanaweza kusema unaweza kuoa kwa uajiri. Sasa inategemea sasa.
Huku Mombasa unaona kina mama wengi wenye hata nikifanya interviews na wasichana ama labda ni mimi nadhani, lakini wanakaa
Wewe ndani wewe, si mimi.
labda nadhani, lakini ni kama wamefunzwa kukaa kwa ndoa ile.
Sasa utoe hiyo dhana.
Hata nimesikia tu, unaona vile umemwekea mume wangu. Sisi hatuitwi hizo jina bana. Kwa jina labda utoboke pesa.
Waitwa
Kwa jina lazima utupe kitu. Na ukisikia unaitwa mume wangu hiyo siku. The only flavor in the city. Msubscribe na wasubscribe hapo ndani.
Lazima.
Ah, basi kumbe ajulikana, mashallah, vizuri.
Na
Oh,
Mimi mtu mzuri ndugu yangu, mimi sina noma mimi.
mimi sijakujua.
Si ni nyinyi ndio nashangaa mna wote.
Ah, basi nitakufollow, nimeona.
Unajua Otile Brown?
Eh, namjua Otile Brown pale alikuwa huku mwa Mombasani.
Willy Paul.
Namjua.
Sasa ni mimi tu mlichagua msinijue.
Labda venye wimbi.
Sijua.
Hiyo sasa ni dharau.
Inaweza kuna kwa si dharau, unajua inaweza kuwa
Mnajua kila mtu, ni mimi tu hatutaki kujua si.
Si hivyo.
Mm.
Si hivyo.
Juu nashangaa mnajua hao watu na ni mimi hamnijui na unaona hao watu wananijua wote.
Sasa venye ushasema toka hapa tuta like.
Unajua sasa ni majenzi bwana, sisi si vile wale pia ni
Watu hata wananijua hata si majenzi. Hata hao majenzi ndio hawanijui. Wale wakubwa wakubwa wale miaka 50 na lakini tushajuana sasa.
Lakini sasa unajua sisi ndio sisi tukujua sasa. Tushajuana tayari hadi hivyo.
Tushajuana. Na mtaenda msubscribe tafadhali
Eh,
Hiyo ushasema.
na muwatch. Mami, uensure mzee ana watch kabla alale.
Ushasema.
nitainshua.
Aro hata tutaianzia hapa hapa tukiendaga.
Juu
Mm.
mkiendaga.
Tukiendaga hivi.
Mmetoka kwa beach.
Tumetoka beach, unajua huwa sengine tukiwa off huwa yani beach lazima, unajua mahali ambao umekutania na mtu huwa lazima paka akili yako yote hiyo sengine ina
Bichi.
Ulipata huko?
huku tulipatana huku.
Ah, we nawe mme wangu.
Sijua si tunaongea tulipatana huku.
Ah,
Huko huko kaingia box.
Huku huku baharini huku. Si ni mwanaume, sasa unajua mwanaume bwana.
Kwani mbaya. Nini hapa hapa uliingia box?
lakini ni kitambo eh?
Ni kitambo.
Mnafaa muhame muishi hata Nairobi sasa.
Yani
Ah,
Nairobi we.
Hamwezi patana huku muame.
Unajua sisi tumezoea ile mandhari ile ya bichi.
shazoea huku eh.
Ona. Sisi tumezoea ile mandhari Nairobi hatuwezani.
Nairobi hamwezani.
Sisi hatuwezani huku huku kwa.
Kimbi kimbi, watu wanakimbizana kimbizana, ah, hiyo mi hatuwezi.
Unajua sisi Mombasa sisi ni mwenda pole.
Nyinyi hata hamnanga haraka.
Ah, hatuna haraka.
Hadi nimekuja huku.
Unajua hata sasa wote unajua huko kwetu hata ukipotea njia mtu anaweza kupeleka mpaka pale mbona mpaka pale nyumbani.
Mm. Kabisa. Watu waaminifu.
Si kule ambao afu sisi tuwajua watu waaminifu nini nini mambo, lakini sasa kule Nairobi mambo kama hayo. Wanapitishwa spidi au simami kule.
Nairobi ni speed speed hata huko hakuna.
Hata kule sijui kama unajua na mambo na majirani kule.
Mm.
Hapana.
Sona.
Hata ufai kujuana na jirani.
Wewe ukitoka ni mbio mbio.
So kumbuka wakati ukanikia biashara ya nguo kufuata nguo Nairobi, venye nikapotea.
Wakati ule Hapo sasa.
Ah, nilisema siwezi mambo.
Sona.
Ulipotea hadi uipende.
Nilienda Isilia kwa nikia biashara, nikajaribu kwenda kuchukua mzigo nini, kaibiwa, yani waulizia, wazungushwa. Kasema Nairobi mimi siwezi.
Hasa na mambo kama hayo sasa. Au ndio nilikukata kabisa sasa mambo kama hayo. Sasa sisi huku
Nairobi ni fresh bana.
Ah, ah.
kwetu huko watu wenyewe yani roho safi. Ha?
Roho mnao safi, lakini vyakula vyenu ni expensive.
Ha?
Ah, vyakula rahisi.
Yaani kiburi kiko lakini si kama si kile cha unakitoa dharau kile mpaka mtu akione.
Huku ni ya Kinairobi. Na chakula mnakula vipi huku?
Ha? Ha?
Ama huku tu ni ya watu rich.
Ah, huku sisi kwani huku sisi hujasikia
Hapana, kunao vyakula rahisi.
Nyanya sijui 15 bob.
Ah, enda Kongowea kule tele.
sisi
Mimi nafanya shopping ya wiki karibu.
nyanya 15 bob unafika kwetu iko hapa hapa karibu bana. Hata asikia hata
Kumbe ni mimi nagongwa basi.
Ah,
kibandani hata mtu akikata nao wewe unaabu pole pole tu unaenda hivi unaenda kununua nyanya zako sokoni bana.
Basi nadhani ni mimi
Ah,
hao ndo
nagongwa kwa sababu
aweza kuwa hiyo
wagongwa.
wananiona tu
Kiswahili yako, Kiswahili yako hiyo.
Si unaongea Kisheni ndo maana
Ah?
Ah, vipi sana mzee.
Ah? Ah?
Haya haya.
Wasikia? Hiyo Kiswahili yako hiyo ndio maana nakugonga.
Sasa na sasa hii Kiswahili sasa nitaisoma vipi?
wajulikana.
Na nimejaribu na ijaribu jaribu
Ah, utajua.
Ah.
hata vile nilikuja huku tusimame huku. Unaona hata hiki Kiswahili changu hivyo niko right.
Ah.
Hiki Kiswahili changu sivyo?
Ah, uko sawa, uko sawa. Ah.
Najaribu kusoma soma hii. Hata nimenunua kamusi vile niliambia watu nakuja huku Mombasani. Waliniambia Kiswahili lazima tu ukuwe shupavu.
Mpaka ukisomea.
So nasoma kamusi kidogo kidogo, ngeli, mambo, masalamu.
Ah. Ah.
Ah, lakini hiyo itasaidia maana Kiswahili cha kamusi ni tofauti na cha kuzungumza.
Ni tofauti na hata pia vile ambavyo sisi tunazungumzia Kiswahili chetu na kile cha kamusi pia ni tofauti.
Ah, tofauti.
Unajua Kiswahili cha kamusi ni kile Kiswahili kile cha ndani sana.
Eh.
Ah, kile cha wale mawazee wetu.
Fiti fiti.
Nasikia wale wazee wetu wale. Kiswahili cha kamusi unajua kile cha ndani kile. Hata mimi weza kitu weza kuambiwa hapo ukashangaa, umetukanwa, umeambiwa nini hiyo?
Eh. Eh, kabisa.
Na ni vipi nitajua hii Kiswahili chenu yani?
Ah? Ah?
Sasa unavyozidi kuja huku pwani, unavyozidi kujumuika na
Utajua.
Au huku siwezi kaa naweza potea huku.
sisi, kuzungumza na sisi, hautapotea, utakijua polepole.
Ma? Wewe si ni Mkenya? Sasa Mkenya utapotea Kenya.
Naweza potea kimaisha.
Ah, oh, kimaisha.
Sasa nimeona nimeingia hiyo beach nikaona hata nataka kukuuliza swali lakini sasa
Ah. Ah. Ah, wewe
Auliza.
niulize tu.
uliza tu, uliza. Unajua sisi watu tuko wazi, hata ukiniuliza huwa sisi tuko wazi.
Sisi tuko wazi, miaka 15 si mchezo.
Ah, huwa sisi ukiuliza hatuna siri sisi.
Vipi yani mna maintain vile naona wanadada hapa si wanachanganya changanya wanaume ama huu changanya?
Ah, mimi sichanganywi. Mimi kuchanganya mimi
Lakini hata uchanganyi huwezi sema. Hiyo tutasema tukiwa na wewe kama
Ah. Oh, 15 rahisi kukaa na mtu?
hapo sasa. Ah?
Ah, si rahisi
Ah?
hawa wakupati competition au majenzi.
Wewe fikiria miaka yote hiyo.
hata mimi mwenyewe wangu nashukuru Mungu, mashallah nitunza.
Wewe wamuonaje mwenyewe? Hebu angalia wewe muonaje? Ah?
Mimi husema mara mingi hata kuku ni tamu, sivyo?
Ah. Ndio.
Lakini saa zingine mwanaume anaweza taka mboga.
Ah.
Unajua sasa ni mzuri ndio, lakini ukienda huko kuna wale wa kuconfuse, yani hawakuconfuse,
Ah. Ah, mimi uongo. Hmm? Mimi kwangu yani mimi uongo yani mi
lakini najua hizi sema ukweli,
Ah, mimi sijaimshika lakini sina dhana na yeye, simu yake yako wazi na mimi yashika.
Sona.
kila kitu ni wazi.
Ya, kila kitu wazi.
Unaonanga messages zake zote,
Au anaona zote.
Ah, mimi mama mimi simu yangu iko huru. Siweki password, mimi simu yangu yajua bwana.
Eh?
Ah. Ah.
lakini siamini huyu.
Ah.
Huwa na neno.
Mbona uniamini?
Yeye washinda nje, akija jioni,
Kuna vile simwamini.
Ah?
akija jioni mimi natashika simu yake.
Mnafanya naye kazi moja,
Ah, ah, mi
Hatufanyi kazi moja.
wewe uko sure anaendanga kazi
housewife.
Ah?
Niko sure kazini kwake nakujua.
ama ana branch kwa beach na ujui na leo anakudanganya tu.
Ah, ah, unamwaminia.
Atajua, sasa ingekuwa shajua. Ah, mwana sijua hauko peke yako. Ah? Ah? Ah, asikia. Sijua uko peke yako. Hmm?
Sawa sawa sawa, nageuka.
Hmm? Unaona? Sijua uko peke yako. Eh, wewe mpaka uma TV yako, yaani ukose ile mbili tatu ambao unaweza kuona wakapeleka mdomo kule.
Ah, kabisa.
Eh, na yeye hajaisikia kitu kama hiyo.
Leo hii ukapata message ati I love you, bwanaka akajibu I love you, tutafanya nini?
Ah? Ah.
15 years, what will you do?
Nizungumze.
Ah, zungumza.
Azungumza, umesema
Mume wangu
Zungumza, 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 zungumza.
wazi, zungumza, mwambie ukweli.
ninavyokuamini, mati nipate message yani kile kicha kitapanda kichwani mwangu, utaona mimi si yule.
Ah. Aha, aha. Haya.
Yaani omba Mungu isifanyike.
Mhm.
Ninavyokuwa na imani kwako miaka 15, wacha baki hivyo hivyo. Sitaki kuwa na dhana na wewe kabisa, isitokee.
Na itatokea.
Ulinipata nikiwa msichana mwenyewe mchanga darasa langu la form 4.
Mhm.
Venye ulinichukua iwe hivyo hivyo.
Nisipate yani janga lolote.
Ah, sijasema amepata. Ni swali tu niliuliza.
Amekuuliza swali hakunidhania mimi. Amekuuliza yeye swali. Lakini unaona unaleta serious
Shangaa.
Mimi nisipate.
mama.
Ameweka serious.
Nakumbuka msichana wangu wote miaka nisikia na mtu. Ah,
Naona yake ameleta serious sana mpaka mpaka yanitia uoga.
Ni kama sasa
Mapenzi na
Mimi nimetumwa Mombasa na mimi nitawapatia ofa, napatiana kila kaunti, huwa natembea kaunti zote.
Naam.
Na niko tu Mombasa for one month. Na mko na bahati tumekutana juu mtafurahia kukutana na sisi. Unaona, ndio maana tunaitwa Comrades Flavour. Lazima tuweke ka flavor kwa kitu.
Wenyewe.
Na ukikuja Mombasa jua flavor ni vitu tamu tamu.
Kwa hivyo unajua wanasemaga mgeni akija mwenyeji anapona.
Anapona.
Kwa hivyo sisi tushapona tayari.
Hata msha kupona zaidi inaitwa nini? Msha overpona. Yani. Kwa hiyo, kupona zaidi Kiswahili hiyo msha overpona.
Tushapona.
Mimi
Nairobi mtatuua.
Nikitembea miji mingi mingi, ni mambo yangu ni mi upenda mbuzi sana.
Mbuzi. Wapenda mbuzi kivipi yani?
Si mbuzi ya kukuna hii. Unajua pia Mombasa mnanichanganya.
Unajua si kusema mbuzi, sisi tumeweza mbuzi ya kuna nazi.
Kuna nazi.
Sasa mimi mbuzi mnyama.
Oh, nyama ya mbuzi.
Nyama ya mbuzi, yani unapenda nyama ya mbuzi.
Sasa sitaki niseme ni watolee nyama peke yake. 15 years nyama haiwezi watosha. So ni mbuzi mzima. Simama najua kupika, hakuna mtu kwani ajui kupika. Ama ni yeye wa kwanza.
Wewe kuna watu ambao wanashinda wa Mombasa kupika kweli?
Hata mimi ningeshangaa. Nataka ile mbuzi full yenye we mwenyewe ndio unaichinja. Atia mama afanye. Niliuliza watu wa Mombasa juu mimi hufanya content ya marriages sana na kushawishi watu. Nikipata that good couple wenye wana motivate watu, the best present naweza wapatia ni mbuzi, mnikumbuke nao, najua mtainisa.
Hata kusahau. Hata sio kutupa machoni hivi, hata kusahau tena.
Na sitaki mnisahau.
Ya ukweli.
Mbuzi, mbuzi. Ai, mbuzi nimepata hata juzi hapa nilikuwa Pirates. Nimetembeza mabichi mingi, hata mtu hapa mtu amekula mbuzi. Okay, hiyo ni mtu hapa kwanza. Hapa Pirate mbuzi moja ni kama moja huko ndio bado watu hawaja.
Bado hujatembea bado hujatembea bichi zote.
na wale watu
Bichi ni nyingi hapa.
Bado naenda Diani.
Diani, Bahari Beach, iko tena.
bado Malindi. Zote zote tu.
Hawe karibu sana wakati wowote.
Kila pale lazima niache mbuzi.
Hasa na sisi siku kwani kwetu uwe karibu wakati wote, maana sisi ni peace. Twapenda wageni.
Wapenda wageni.
Ambao mgeni akija mwenyeji atapona. Sasa sisi
Shida inakuanga mnatutoka pesa mingi.
Vipi?
Hata nimekonda konda, unajua sikuwa natushana hivi. Hii long hata
Wewe unataka kusema Mombasa ndio imekufanya hivyo?
Ama Mombasa.
Oh, na pia utaka kula tembea tembea Mama Ngina kule.
Nikitafuta chakula Expensive, kwani mimi ni mzungu?
Kuna street foods.
Unajua pengine vile maisha ambayo mlizo huko jiji na huko jua ni tofauti. Ni tofauti. Ni tofauti. Sasa unajua huku kwetu vitu vyetu huku ni si expensive. Maana unajua huku mama ntilie, ukienda kwa mama ntilie, chapati soro utapata.
Viazi karai.
Unaona? Viazi karai, yani vile vitu vidogo vidogo utapata.
Juisi iko barabarani 50 50.
Utapata mpaka chips za finje.
Kuna shawarma 100 tu shawarma. Kuna mishikaki.
Sio shawarma Utapata yani
30.
Mbona mimi nauziwi hizo vitu 100, wewe unasema.
Wewe labda kama wachezana huku sana, kuna ukitaka kula Enda Mama Ngina.
Alafu unajua huku pia ni Nyali. Eh?
Enda Mama Ngina pale.
Mama Ngina ni wapi town?
Mama Ngina feri, huko area za feri.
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 Mabuyu utapata, achari.
Huko ndo Mama Ngina huko. Ukienda huko.
Mimi acha niwaachie mbuzi yangu mnikumbuke nayo, lakini kabla niwaachie, kazi yangu inakuanga rahisi sana. Nitauliza, acha mzee akuje hivi aonekane vizuri kwa kamera hapo. Maliza tu hiyo simu nikuambie hiyo deal sasa. Deal inakuanga hivi. Kuna naangalianga simu za watu mimi. Za watu wamejiamini. Lazima ujiamini, kujiamini pia iko.
Tunajiamini.
Tunaangalia message mbele ya bibi yako. Unasoma message zako zote. Ukipata kina Aisha, kina nimeambiwa kina Fatuma ndio wabaya. Ukipata Fatuma yuko kwa inbox, nasomea mama. Tukipata tuko na mpango wa kando mzee. Hiyo mbuzi mniachie narudi nayo Nairobi. Na nasoma ya mama mbele yako. Juu unajua pia huko ukweni nimesoma vitu mingi, nimeona wamama wanalea watoto si wa baba zao.
Kwa hivyo unaanza na mama kwanza.
Yoyote tu yenye nianze na
Haika ule umesema mama, anza na mama maana
Yaki kweli turuhusu. Turuhusu kweli.
Amesema yu ataka jua vile ametuamini na pia sisi vyetu muamini. Ah, sawa.
Mimi niko hivyo.
Bado usijua message haziumi.
Au vipi?
Ah, zinauma pia.
Mimi kwangu mimi zinuma, maana mimi siwezi kuchana kitu kama hicho.
Leo hii uko na watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Watatu. Leo ukajua last born si wako utafeel vipi?
Nitafeel vibaya.
Ndio maana nimesema
Na sio unajua pia tuambiwa watoto ambao unajua utaweza kuwa na watoto wetu, lakini unajua mama ndio anajua mtoto, mzazi wa mtoto ni nani. Nasikia.
Wote ni wake.
Maana unajua ambiwa ukikaa katika ndoa pia usiulize, usipe mtu akuuliza maswali mengine ambayo
Mengine uliza tu.
Mengine ndio unauliza, lakini kuna mengine hauwezi uliza, mengine unabidi unamezea kwa ndani ndani. Si vitu vyote ambavyo mwanaume anaweza tu vitu vingine
Yaani upangwe tena ukose kuuliza swali.
Naona avuka mpaka.
So na mama nataka kusema navuka mpaka. Maana sijaisema vitu kama hivyo. Hiyo shangaa.
Mimi sitaki kuwa chanzo cha shida zenu za kukosana.
Kama kuangalia message.
Message, yeah.
Kwani uko na message ya simu?
Niko tu sawa.
Uko sure? Unaogopa nikiangalia mbele ya mzee?
Siogopa, lakini sijui kama simu ina moto.
Niko na power bank, sija. Unaona Hii kampuni yetu kila kitu.
Nadhani haina moto.
Kila kitu iko.
Kila kitu iko. Hii unaweka tu hii. Unapachika tu hapa inaanza kucharge.
hapa mara hii
One time. Leta tu.
Mungu aruhusu kweli.
Naruhusu.
Utapeana yako.
Maana mimi pia mimi nakuamini.
Kila mtu lazima.
Akitaka nitampatia.
Hata siwezi msomea zako kama sijasoma zake pia.
Mimi naruhusu.
Naona moto yasumbua.
Usijali, hii ni power bank. One time. Naona nikishaweka hivi ina charge tu, iko tu sawa. Unless uko na mpango wa kando.
Hata si mimi nimekuwa tu mwaminifu.
Naona nikishaweka hivyo mambo shwari, itacharge tu.
Lakini uangalie pia simu ina hang, inasumbua.
Au sijali.
Mbona usumbua kwa ng'ang'i? Kwani kuna nini? Mama.
So ansa mtoto aliangusha kaipasua.
Maana naona walalamika sana.
Unajua mimi ni Gen Z, teknolojia niko sawa.
Ni majenzi na mtajatumua. Kila siku uvumbuzi mpya mpya.
Hizi unaona nikiweka hivyo si ati naiba namba yake. Hizi ni inaitwa code.
Paka ni unajua paka ni kuangalia sana maana vile mnavyofinya finya.
Inaitwa penal code. Unaweka hivyo kisha una launch.
Aha.
Then unatulia, then unauliza mama, kuna mtu anayetumia simu isipokuwa wewe? Nauliza hivyo ndio nikisoma kitu yote asiseme nani aliniomba simu akatumia.
Yenyewe.
Hata hakuna mtu omba watu simu kutumia. Kuna mtu tumia simu isipokuwa wewe?
Ni mimi peke yangu.
Wewe peke yako. So nikishamaliza hivyo naangalia yellow lane. Unajua yellow lane?
Sijasikia.
Unaona vile bahari Sasa unajua kwenye bahari vile mnakuanga na white lane.
Mimi ni millennial, mambo mengi sijui.
Ile white ile ukipita ni deep sea. Sasa kwa simu kuna kiteknolojia fulani. Teknolojia fulani ndio nitakwambia vile uta. Bora una mpango wa kando, ukiwa una mpango wa kando nayo
Niko sawa.
Bora natafuta nini? Na nikitafuta search yako iko wapi? Tupeleke kwenye message.
Wanichanganya mpaka hata simu yangu leo siioni.
Hamu kuna nini mama?
Hamna lolote. Sasa kila siku niko naye nyumbani.
Maana naona kama watetemeka tetemeka
Hata niko sawa.
Wachat na Kizungu ama Kiswahili?
Napenda Kizungu.
Kizungu.
Wewe ni mzungu bana.
Unajua nikitafuta Kizungu mimi natafuta maneno machafu machafu. Ya nyinyi ni over 25. Nasemanga exclusively for over 25.
Yes.
Juu hata hawa watu ndio wanazitumia. Hata ukiangalia kwenye pasta unapata pasta anakula kondoo. Natafuta HORNY kwanza.
Mbona
Tumia the word HORNY pad.
Hata sijui amaanisha nini.
Uko sure?
HORNY ya pembe?
Kama mnamiki. Unajua HORNY amaanisha nini? Kabisa?
Sijui.
Fiti sana mkubwa.
Sijui.
Umesave your husband pale.
Habi.
Nisaidie simu yako tu dakika. Mimi naangalianga simu zote. Nitakurudishia hiyo sija.
Sawa.
Ni teknolojia tu bado kama ya mama hivi. Ishaanza na hash 85 hivyo. Unazipiga tu hivi.
Hii huwezi cram, hii ni mambo za Gen Z. Kama utakaa Very fast.
Wako faster.
Then unamuuliza, naona ameweka hata picha yako hapa, anakupenda. Ama anaekanga tu mkienda beach alafu anatoa.
Ah, miaka yote mimi ni screen save.
Oh. Sio, anaweza kuwa ni mjanja akiwa na mama anaweka picha alafu
Ah, mlango haizi.
Usitetee mwanaume. Mwanaume mzuri ni yule mwenye ako kwa mchanga yule
Ah, lakini sio mwanaume wake kama ni mzuri ni mzuri. Ah, la la. Eh?
Usiwahi sifu mwanaume. Utaibishwa.
Ah, kama ni mzuri ni Kama ni mzuri ni mzuri.
Kama ni mzuri ni mzuri. Na kama ni mbaya ni mbaya.
Sasa kwani sifu wa mtu na niko na wangu mzuri?
Haya. So sifu mwanaume hata leo. Hata leo nikufunze kwa nini usiwahi sifu mwanaume. Utapata wewe ni wa pili. Huku pwani nimesikia mnaweza ongeza watatu wanne vile mnataka.
Ah, bora wabebe mgongoni. Lakini kwangu mimi
Ndio lazima, ndio lazima kimfuko pia ukuwe
lakini mimi kwangu mimi, lakini huko pwani ni hivyo.
Ah, najua ungekuwa peke yako na ungeniambia kweli. Najua hapa
Lakini si wote na wanawake wengi.
Si wote, ndio nakwambia yategemea
Hata yeye pia marehemu babake alikufa tu na mke mmoja.
Unaona? Sasa sisi yani unajua inasemekana
lakini akitaka kuongeza utamkubalia.
Ah, mamake yuko nitaenda mwambie amkataze.
Hata mamangu mwenyewe hataki kitu kama hicho.
Mbona?
Ha?
Anasema wanawake wengi wana wivu, waleta mashindano na urogi, hasa iruhusiwi.
Hataki kitu kama hicho. Wanaweza kauana Ha? Wanaweza kauana.
Mbona hao wenye wako nao wanne hawarogani?
Ah, shauri yao.
Ah, wale ni wale.
Ni wewe tu umemkataza, lakini najua deep down anasema
Hapana.
Kiswahili kizungu chat. Unachat na Kiswahili ama kizungu?
Mimi sana sana tumia Kiswahili. Maana mimi ni Mkenya.
Hapo ndio mnanichenga sana.
Mimi ni Mkenya, si mimi ni Mpwani.
Kiswahili chenu kidogo kinanichanganya, lakini nitaangalia tu. Niangalie ngapi umedelete.
Ah, angalia.
Ya, lazima nikusaidie.
Ah, msaidie, msaidie. Lakini mimi
Heri yule mwenye anaweka wazi atakuna wawili kuliko yule wa kuficha ficha kuleta magonjwa.
So na mimi nimekupatia simu hata sija maana tuko sawa.
Ah, tamba mimi nimepeana.
Hao watu wa kupeana simu.
Kwani kuna kitu nimefanya? Kama yangu ninapeana tu kwa safi. Ni venye tu moto iko betri low yani.
Ah, iko betri low. Haina shida.
Usiwahi sifu mwanaume.
Ah, naona unasisitizia sana hapo.
Ah, mimi nimeona mambo hapa Mombasani tu mambo nimeona.
Lakini si bado Gen Z. Ah, wewe ni Gen Z wewe.
Ah, Mimi Gen Z, lakini
Gen Z mna mambo mengi.
nini? Gen Z unajua nyinyi Gen Z nyinyi mko speed, yani nyinyi mko speed mbele ya wazee, yani nyinyi
Mna mambo mengi ndio nawasumbua.
Ni ile wazee wa kitambo wamekuwa wazembe sana.
watakujifanya
Sasa ma Gen Z
sio wazembe.
Unaona si millennials, tuko na peace.
Unajua, ngoja nikwambie, ona sisi wale watu wa zamani huwa tunapeleka mambo polepole, Si kama Gen Z hajapiga hata hatua moja shenda hatua tatu.
Pole pole. Mna mbio nyingi.
Ah? Yaani
Cha muhimu ni afike. Hiyo speed ndio inahitajika.
Ndio maana Mombasa wana Gen Z wakiandamana.
Mko speed, Eh?
Eh, hawawezi. Hii Gen Z inataka tu huko Nairobi mbio nyingi.
Ona huku kwetu hatunaga mambo hayo, na mambo ni polepole.
Nani kuchambue leo mama?
Haina shida, mchambue mchambue mama, yeye mwenyewe yajua. Shajifunga password.
Nimetoka. Sasa shalom. Angalia tu yellow line. Siku hizi sina mambo mengi tu. Nikiona red mark tu ni hivyo tu. Kisikia tu stop, jua tu mambo ni mengi.
Eh. Atufundishe mambo mengine si hatujui, lakini umeshatufundisha naona.
Ah, lazima uchambue hizi simu. Naona hao watu pia ni wajanja sasa wengine.
Ah, lakini mimi huyu na
Ndugu yangu, mimi kuna mwenye alikuwa ananidanganya, ndio maana sitaki ndoa mimi. Sitaki hata
Ah, ndoa ni mzuri.
Ndoa nzuri lakini.
Hata ukadanganywa.
Unajua wawili, unajua ngoja nikwambie bro.
Mweleze. Sio kukaa miaka 15 nafikiri ni rahisi.
Ngoja. Ngoja.
Sijui nani atasubiri mwenzake, lakini wako sawa.
Sasa yule paka arudi nyuma kwanza. Ona wawili, unajua nyumbani, mkiwa nyumbani watu wawili huwa kuna vile mabadilishana mawazo, si kama vile ambavyo unakuwa bachelor.
Ni bachelor.
Kuna vile ambavyo mnabadilishana mawazo ukiingia ndani ya nyumba.
Niligongewa ndugu yangu.
Kugongewa si tatizo. Kuna vile ambavyo Uligongewa ulikuwa umeweka ndani
Ni tatizo.
Una uhakika?
ya nyumba au ulikuwa ni demu?
Ni una uhakika labda ulishuhudia inaweza kuwa
Niliwapata red handed, si message.
kama red-handed.
Ilikuwa ni bibi.
Kwa nyumba yangu.
Ah, ilikuwa ni wife.
Eh, Wife.
Au ilikuwa ni demu? Ah, unajua kuna tofauti ya demu na wife.
Wife.
Ah, ni wife.
Wife.
Hiyo ni mbaya.
Ah.
Utaoa tena ukigongewa hivi?
Ah, mimi sio. Mimi kwanza nikikuta hiyo.
Hata naweza nikamaliza. Maana kitu sijaifanya.
Ya kwanza tuangalie labda wao watu wa kumaliza ndio wanakuwa wabaya.
Shajifunga.
Fresh. Okay, una shida kwa simu.
Ah, mimi ushaona?
Eh, ni sawa na kila kuna vitu mimi huangalia specific.
Sasa
Siangalii zote.
Mimi Ah.
Bali niko na shida na mama kidogo. Yaani, atulie tu kidogo. Niko na shida na mama. Umeniambia haujui meaning ya honi.
Alala kama mtoto alitype honi pembe yajua anafanya mtoto wangu huyu mkubwa.
Sio ni ya pembe, kuna honi moja tu.
Si hon.
Si on. Because naona hapa mwenyewe. Tafuta honi naona hapa. Stop overthinking. If you are horny just say it. Kesho nakuja kukutoa stress.
Ah.
Ukasema si ungesema hivyo mapema. I miss you though.
Ah, nafikiri kuna ule mtoto wa shangazi alikuja, nafikiri aliomba simu yangu.
Nowadays you ignore me sana. Sawa, nitakuja. It's okay, babe. But it's okay, babe. Ah, tuangalie tu zote. Hii ni Julai.
Mbona utakunitia pressure hivi?
Ah, nafikiri yule msichana wa shangazi aliyotutembelea yule wa campus.
7. Huyu ni Mike.
Aliniomba simu.
Akasave mtu Mike.
Amedha
Amesema ati why are you ignoring my calls ama you have another. Hai. Kama mimi ndio sasa Sikia tu hii, why are you ignoring my calls ama you have another pussy keeping you busy.
nafikiri yule mtoto wa shangazi. Ah, nafikiri yeye. Ah, yeye alitumia simu mume wangu.
Ukasema that's so unnecessary and I hate how jealous you are. Just because we are fucking doesn't mean I fuck everyone.
Ah, si mimi. Ona msichana wa shangazi.
Ukasema si hivyo, I'm a woman and I hate sharing pia.
Alivyokuwa wiki mbili.
You think I feel happy?
Mbona unajitetea sana? Si ngoja tusome message kwanza tuangalie.
Eh. Ati acha tusome message kama ni ya ombi.
Kama ni ukweli. Wacha tusome message, usiwe mkali. Eh?
Ati si hivyo, I'm a woman and I hate sharing pia. You think I feel happy when you fuck another woman the way you fuck me. Call me jealous but I don't want to share that dick with someone else. Naipenda sana hadi naifeel kwa koo.
Simu iliombwa. Hata kwa sijapitia.
Sitaki mwingine I feel hivyo pia. Akaambiwa stop overthinking, if you are horny just say it. Kesho nakuja kukutoa stress.
Sasa wasema ni mtoto wa shangazi.
Ati ungesema mapema.
Eh?
I miss you though.
Hata mimi sina habari kama kuna hizo message, hata kwa sijaangalia simu. Unajua niliomba simu aliniambia na credit.
Eh, mke wangu uaminifu ushauvunja.
Alisema June 7th last month.
Aliniomba simu eh.
Lakini onyesha hii message pia si ya
Ah, si mimi. Nafikiri msichana shangazi aliomba simu.
Hii message si ya mtu wa shangazi, si mimi nazijua za mtu wa shangazi na hawezi kwa simu yako huwa si rahisi kuchukua simu yako bwana.
Ah, labda yeye, labda yeye. Si mimi.
Kuwa tu honest.
Ah, si mimi.
Hebu angalia hizo message zenyewe.
Kuruka tu.
Aliomba simu, aliomba simu.
Aliomba simu lini?
Sasa mama yangu anijua miaka yote, mimi naweza nika vitu kama hizi.
Ah ah. Hiyo si hebu angalia wewe mwenyewe tu. Hizi message gani?
Ah, ni sawa. Epe si epe yosoma jua kizungu.
Ndio atajua kizungu lakini simu ni yako.
Ni yangu lakini aliniomba mimi kwa sijaangalia, hata mimi sijua kuna message kama kwa simu yangu. Sina habari.
Habari na simu iko kwako.
Mimi naangalia message ya M-Pesa tu kama nimenunua credit.
Nini mambo gani sasa? Ah. Na hizo ni credit.
Mimi sina habari. Ndio nakwambia mimi hata sijapitia, sina habari kabisa kama kuna
Lakini sasa usiyopitia na simu namba iko kwa simu yako.
Labda nsave utamuuliza tufika nyumbani tu tukazungumze. Sasa tukubali tupite nje tuharibie maisha yetu hiyo miaka yote. Labda yeye. Mimi hata sina mtu aitwa Mike hapa. Sijui Mike mtokana wapi.
Umesema mtu atakuomba simu text vitu kama hivi.
Vitu kama hivyo mtu atesti kwa na simu yako mtu atesti vitu kama hivyo.
Aweza kuwa yeye. Aweza kuwa yeye, aweza kuwa yeye.
Ah, bro na umefanya vizuri sana.
Mike, Mike. Mike.
Maana mimi nilikuwa sijui vitu kama hivyo.
Hii ni ukora tu mimi. Kubali.
Kwa hivyo uaminifu kwangu mimi kwako umekuwa ni umeniona mimi mjinga sio?
Ushanaona mtu, ushasikia mtu aitwa Mike kwa maisha?
Lakini sasa kwa simu viko,
Ushawahi? Walipata nyumbani, ushaisikia?
lakini kwa simu viko, lakini si kwa simu viko.
Ushaisikia?
Ama nasema nini?
Nakwambia tuende nyumbani tukazungumze.
Ah, ngoja ngoja nikwambie.
Si ati vitu tuongea njiani, tukutana watu. Tuharibu.
So jua mimi huwa ni mpole. Lakini sasa leo mimi upole, leo acha nikuonyeshe yale makucha sasa.
Sasa ona.
Vitu kama hivyo mimi sielewi huwa.
Unajua hata hujajua Mike nani?
Vitu kama hivyo mimi sielewi. Kwa hivyo mimi leo mimi na wewe ni
Ona.
basi.
Usichukue sheria mkononi, tufike nyumbani kwanza tukayazungumze, tuyatatue.
Cheki, mimi naye acha tu kila mtu akule kivya.
Ah ah. Ona, tuende nyumbani.
Mimi na wewe acha tuachane.
Ona, sasa usikubali watu wa nje.
Mimi ni Mike tu naomba.
Nisikie, nisikie.
Mimi nakuomba tu Mike.
Ona. Twende kwanza tukahakikishe.
Mimi unajua ukizidi kunifuata ndo napandisha ile hasira.
Ah ah.
Sasa kwa hivyo afadhali mwache mimi niende.
Hapana.
Ha? Maana za kufanya kitu kingine hapa hata Ah ah.
Tuko njiani. Wewe kuna uhakika gani? Aweza kuwa hata ni dhana tu.
Mimi ni Mike tu naomba tutafadhali.
Ah ah. Mimi huwa siombi vitu kama hivyo si yale yako ikifika ndio imefika.
Labda ni dhana hii.
Vitu kama hivyo miwa.
Hata tu Tutoka bichi vizuri tena sasa hivi tunani.
Ndo naomba hii.
Ah, vitu kama hivyo wasivumilie.
Ah, mie mimi najuta mambo haya. Hata sijui sio hata nimejiingiza mambo gani haya.
Nimekuachia huyu pia uweze ukaenda naye pamoja.
Hata tabia gani wanifanyia njiani mbele za watu hii? Mbele za watu, hebu toa dude lako kwa kichwa changu.
A beach will surprise me, man. It's called the beach boy. Haya, mimi nikatie hiyo maneno, man. Nikatie.